Wanaoegemea upande wa naibu rais William Ruto awali walizungumza katika eneo la Mumias kuhusiana na mikutano ya BBI. Hebu sasa tuwasikilize.
Mkutano huu ya muhimu ni kuangalia ekonomi ya sehemu hii, uchumi ya Western region kwa ujumla, kwa sababu tunaposikia ndugu zetu na hatuwaonei kinyongo wanapopata mapato kubwa kwa mimea zao kama majani na kahawa na pia wale wanaoguza ng'ombe. Sisi pia sisi wa huku naye kilimo chetu kubwa ni miwa na mahindi. Kwa hivyo pia tunatarajia kwamba tutazungumzia serikali yetu tukufu ile tunayoipenda, kwamba tuko na kilio kubwa sana huku. Tuko hapa na ndugu zetu vijana wanafanya kazi ya bodaboda, lakini ule mtu wa kubeba hakuna, kwa sababu unaweza kubeba tu ule mtu yuko na pesa ya kulipa, na huku pesa hakuna. Na ndipo tuko na kilio kubwa, na tunaomba inji na serikali itusikie kwamba sisi watu ya Western haswa eneo hili tuko na shida kubwa ya kiuchumi.
Mkutano wa kesho tunakuja kujadiliana kuhusu shida ambayo imetukumba sisi wakaaji wa sehemu hii ya Western. Mnajua ya kwamba tegemeo letu kubwa ilikuwa miwa, Mumias Sugar Company na Nzoia. Na vile Mheshimiwa Washiali amesema, tutaanzia kwanza Nzoia kesho asubuhi saa 4 kwenda kuangalia mashini ya Nzoia vile inaendelea na nini mbaya huko. Tukitoka huko tutaingia Mumias Sugar Company pia kwenda kujua receiver manager amefikisha wapi kasi yake. Ndiposa tukuje tukiongea na wakulima tuwe tunajua ya kwamba shida yeye ambaye tuko naye ni shida gani. Jambo la pili, ningependa kuchukua fursa hii kualika kila mkaaji wa Mumias, kila mkaaji wa sehemu hii ya Western kesho kwa mkutano huu ambao tunakuja kujadili kuhusu uchumi wa wananchi wetu. Last weekend tulikuwa tuwe na mkutano, na mkutano wetu haikukuwa ya kisiasa. Tulikuwa na haja ya kuja kuzungumzia shida ambayo tunaye kulingana na mashini zetu ambazo kwa sasa zimefungwa. Wananchi wengi wanateseka ambao walikuwa wanategemea hizi factory mbili, Mumias na Nzoia. Kwa wakati huu hawana mapato ya kutosha. Vijana wengi wana familia, wazee wengi wako na familia na wako na majukumu ya kuelimisha watoto. Unapata wakati huu mashini hizi hazifanyi kazi, unapata ya kwamba watoto wengi wa familia hizi hawaendi shule. Kwa hivyo jukumu letu kubwa wakati huu kama viongozi wa sehemu hii ni lazima tuongelee shida yetu ambayo ni uchumi wa wananchi wetu. Sisi hatuna vita na serikali na hatuna haja ya kupigana na serikali, ila tu tunapigania wananchi wetu ya kwamba lazima wawe na kitu, mapato, na mapato ingine hatutegemei yoyote ila ni miwa.
Correct.
Jambo la pili kuhusu BBI, sisi hatupingi BBI na hakuna mtu Kenya anapinga BBI. Kwa hivyo hata hakuna maana ya watu kuzunguka na kupiga sisi siasa ya BBI. Ninaomba serikali ya kwamba hizo pesa wanaharibu kwa kufanya mikutano ambapo hakuna mwananchi ama kiongozi hata mmoja katika nchi hii anapinga maneno ya BBI. Sisi hata sehemu hii ya Western, viongozi wote sisi tunaunga mkono BBI. Ile tunapinga tu ni jambo moja, ya kwamba hatutaki kuongeza viti inufaike kwa watu wawili watatu.
BBI haistahili kuzungumziwa kwa sababu that is pure politics. Kama kweli ndani ya BBI tuko na uchumi, basi sisi tutakubali watuachie tufungue mashini yetu, alafu ile uchumi ambayo itatoka kwa BBI tena tuongeze kwa mashini yetu iwe mara mbili. Wasitunyamazie eti tusizungumze kwa sababu wanataka tuzungumze mambo ya BBI. BBI sisi tunaiunga mkono, na ikiwa mtu fulani ako na kasumba na tunajua jina yake ama tunajua majina yao kwamba wanataka wapitie kwa BBI ndio wapate viti kwa sababu ya historia za familia zao. Kama BBI inataka kutoa zawadi Kwa familia zenye zilikuwa enzilishi kwa siasa ya nchi hii, familia ya kwanza kabisa yenye ilifanya uongozi yenye mzungu alipata hapa Kenya ilikuwa family ya Wawanga, ya Nabongo, Mumia, Omukulu. Ikiwa wanataka wapatie mtoto ya Jaramogi na mtoto ya Kenyatta na mtoto ya Moi nafasi, basi waanze na mtoto wa Nabongo, kwa sababu hao ndio walikuwa watu wa kwanza kuzungumza mambo ya uongozi nchi.
Na mtazamaji, meli ya taarifa za leo mashinani inatua hapo kwa sasa na